Baby, naomba basi hata kidogo tu. Kidogo tu.
We, tena koma na unikome kweli. Baby kitu gani? Nisikize nikwambie wewe. Naona hatuelewani. Nimeshakwambia hivi, siwezi kufanya mapenzi bila P2. Huwezi niondoke.
Nakuomba. Yaani kidogo tu mimi nachokuomba nifanye kidogo tu.
Eti kidogo tu nakuomba tufanye. Kwa hiyo ulisikia hiki ni kitumbua utakipata bure. Sasa nakwambia hivi, siwezi kukupa kitu chochote. Na ninaondoka, umeshaniuzi.
Nisikilize basi, hata kunisikiliza. Unataka kuniacha kwenye hii hali?
Tena nisikilize nikwambie wewe. Ni bora nikulingishie kuliko kukupa, maana hautumii akili.
Sawa, nimegundua. Hiki kizazi sio kama cha zamani.
Unanikaripia. Unahitaji msaada afu unanikaripia. Nisikilize, ndio maana mimi na sikiliza.
Aya, sema sasa. Haya.
Hapo sawa na kuelekeza. Sasa sikiliza. Unaiona hii lodi? Hii lodi. Nikizungumza lodi unajua mimi aliniambia teacher kule lodi. Yaani lodi. Lodi, this is lodi. Lodi unaenda imenyoka, inanyoka, inanyoka, unanyoka, unanyoka, unanyoka. Ukifika kule mbele. Sikilize. Ukifika kule mbele unakunja. Ukikunja utakuta wapo wengi. Leo ni mnada. Yaani wanafua tu hivi hivi hivi.
Lakini shoga yangu, hata kama na mimi ningekuwa na kigawa nisingekisambaza kama
Shoga yangu, au mwenzio kasha nasa, maana si kwa kugawa huko. Si unajua mtu akisha nasa anagawa kama pipi ili aondoke na wengi. Si kwa kugawa kule.
Sina uhakika na hilo, lakini mimi nahisi ni kutokana tu na malezi.
Ndugu yangu, vya kulisi vinazidi.
Yule na mama yake ni jambo hili moja.
Unajua
Uone kwanza sura zilivyoashuka. Hivi nyie hamwezi kuongelea kitu kingine mpaka mkae mnaniongelea mimi?
Baba kanituma soda. Soda. Soda ya 500. Soda Juisi. Baba kan vocha ya soda, vocha ya soda, vocha, baba kanituma vocha ya soda. Sasa hivi sisahau. Baba kanituma vocha ya soda, baba kanituma vocha ya soda.
Huu mtaa mzima mimi ndo nishakuwa gumzo. Au mimi ni maarufu sana?
Hey, mbona maarufu?
Sikilizeni niwaambie, kama mnataka semeni ni wa connection.
Hey, we connection gani? Labda ya nyaya za umeme. Wakuconnect utakuwa wewe, labda ukaconnect nyaya za umeme.
Vya kulisi vinazidi mama. Endelea kuwagawia kama pipi.
Eti connection. Mbona connection? Ila anatisha. Vibaya. Kumsema mtu mara pa huyo kafika. Mimi sasa hapa kumbe hapa. Shoga yangu tena tunakanana asubuhi yote hii. Tutafutane baadaye.
Mama, shikamoo.
Dakika 18.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Mama, shikamo.
Marahaba baba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Baba kanituma vocha ya soda.
Vocha ya soda?
Vocha ya soda.
Vocha gani hiyo ya soda? Hamna vocha ya soda.
Vocha ya soda.
Hamna vocha ya soda. Kakutuma vocha gani?
Vocha ya soda.
Hamna vocha ya soda. Nenda kamuulize vocha gani?
Mbona mimi nimekuja naimba kabisa sijasahau. Nimekuja naimba baba kanituma soda ya vocha, baba kanituma mara 5. Mama, mimi sijasahau. Naomba vocha ya soda.
Umesahau. Vocha gani?
Ya soda.
Rudi ukamuulize.
Mimi mama, mi baba atanipiga.
Na hela iko wapi?
Ela hii hapa mama.
Vocha gani unataka?
Nataka vocha ya soda. Ya soda.
Hamna vocha ya soda.
Vocha ya maziwa nimekumbuka. Nilikuwa nimesahau. Mama, nilikuwa nimesahau vocha ya maziwa.
Hamna vocha ya maziwa. Nenda kamuulize baba.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana na ninataka nikuoe, tuanzishe maisha yetu mapya, mimi na wewe.
Hata mimi nakupenda sana. Tena nakupenda pale ambapo unaponipa hizo pesa zako kwa wakati na kunihudumia.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kama ulivyoniambia.
Ninachoongea sitanii na namaanisha. Maana nimeamua leo nije nikwambie.
Sawa, mimi sijakataa kuolewa na wewe, lakini shida ni mama yangu.
Vocha. Mama. Vocha kama vocha au vocha ya soda. Ah, vocha kama vocha, vocha kama vocha, vocha kama vocha.
Hey.
Vocha yangu imeloana.
Nasemaje?
Vocha yangu imeloana.
Eh?
Oh, baba tena kanipiga. Vocha yangu imeloana. Maji leo, maji ya piti. Naondoka. Naondoka.
Vocha imelowana sasa. Huyo sasa.
Vocha.
Imelowana.
Baba tena kanipiga.
Pole.
Baba tena kanipiga.
Pole, labda muombe huyo hapo atakupa hela ya vocha. Huyo dada.
Sidhani kama atakubali.
Kwa nini? Unamaanisha kuwa anaweza akakuzuia?
Sasa hapo paka labda nijaribu kuongea naye.
Basi fanya mpango, mamako mwambie. Haiwezekani mimi nikuoe. Fikiria mamako akikataa. Huoni kama mimi nitaishi kwenye mateso?
Sasa hapo ndo fanya uje ongea na huyo mama ili akubali wewe unioe mimi.
Sawa, sio mbaya. Ameenda wapi?
Mama ametoka
Anarudi muda gani?
jioni.
Basi sawa, mimi nitarudi baadaye kuja kuongea naye.
Kwani sasa hivi unaenda wapi?
Naenda nyumbani, kuna issue nataka kufanya, baadaye nitarudi.
Sawa, mama anarudi jioni, kwa hiyo fanya uje tuongee naye na wewe.
Okay, sawa, usijali.
Haya, karibu.
Poa, nakupenda.
Asante.
Karibuni mashoga zangu wazuri. Jisikieni amani, hapa ndo nyumbani kwetu mimi. Lakini pia leo mmependeza.
Yaani tenda wewe ni mnafiki. Sio tu, yani sio tu mnafiki, yani unaniboa. Unachoniboa wewe, unajua sana kuongea kuliko wenzako. Yaani kwamba sisi tumependeza, wewe haujapendeza, wewe hujioni mama?
Ha? Wewe mbona unataka unichambe?
Hujioni?
Mimi nimependeza hivi kweli? Hivi kweli ukituma mtu aliyopendeza unanipeleka mimi? Kweli kijola tu ndo kinipendezesha.
Kijola kinakupendezesha. Hivyo wewe ukivaa kijola hujui kama kijola kinapendezesha kuliko hata sisi tulivyovaa. Alafu shoga yangu, mwenzenu siko sawa kabisa leo. Nimegombana na kakaangu, yani hivi ninavyokuambia. Usiku kucha tumetibuana, siko sawa hata kidogo. Siri yangu tu.
Hayo tuachane nayo hayo yote. Tufuate darasa lililotuleta hapa.
Hapo ndo penyewe. Darasa letu la leo. Kwanza unatakiwa mwanamke upendeze. Na ukipendeza ndo unapata mabwana wanaoeleweka. Utapata masponsa, hao ndo wana pesa. Watakudumia. Mwanamke unatakiwa unukie, sio tu umekaa shagalabaga. Utapendwa na nani? Wanaume siku hizi wanapenda wanawake walio smart. Anytime umevaa zako umependeza.
Yaani shoga yangu, kwa ya maneno yote uliongea ni hapo, wewe ndio umeongea point. Hao wengine mimi sijaona kama umeongea point kumba zote.
Lakini pia shoga zangu, sasa msisahau yale mambo yetu. Ukishapata kabwana kako, hakikisha umetumia P2. P2 ndo habari ya mjini. Tumia P2 kabla ya kufanya tendo la ndoa. Na ikitokea umefanya tendo la ndoa na haukuwa umetumia P2, hakikisha unatumia hiyo P2 kabla ya masaa 72. Hapo kuhusu ujauzito sahau. Hautapata kabisa ujauzito, na kama ulikuwemo basi ndo unaharibika.
Kwa unataka kuniambia P2 ndio kila kitu?
We, P2 ndo habari ya mjini, ulikuwa hujui?
Haya mwenzetu udugu, ehe, wewe unatumia nini?
Natumia kalenda.
Hey.
Hey!
Alo.
Shoga, mbona kizamani?
Yaani, shoga mbona unaishi wewe kizamani? Bado tunatumia kalenda. Badilika shoga yangu.
Sema hii tenda unarahisisha. Yaani tenda unachukua vitu viko, yaani unaviona vitu vinaenda simple, vina yaani vinaseleleka hivi kama mseleleko shoga yangu. Haujui kama vitu zinauzwa bei kubwa. Halafu ukizingatia mimi mwenzenu wa bwana zangu wote wanafunzi.
Niko kupata vitu uongo.
Mrs. Student.
Hey.
Mbona student? Sasa hapo kumekuchekesha nini?